Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi qal ya bunayya la taqsus ra'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kuwa ni bashiran wa nadhira. Ikhwani, ama leo katika kipindi changu hiki nitakuletea fasiri ya ndoto, ndoto ambazo Allah tabaraka wa taala amezieleza kwa ufasaha kabisa. Amelithibitisha jambo la ndoto katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini pia ndoto zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa subhana, basi na sisi tunafuata silsila zile zile kuweza kuzifasiri ndoto kwa wale ambao wanaopata mambo au kuota ndoto zao usingizini. Lakini kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapa chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na ili uweze kuendelea kupata habari za fasiri na maana za ndoto na ushauri pia, basi jitahidi kusubscribe ili uwe ni mwanafamilia mwenzetu na kuendelea kuyapata mazuri. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitaanza na ndoto inayosema as-sarir, sarirun fil manami, mtu anapoota kitanda usingizini. Yaani umelala na ukakiona kitanda kwa namna tofauti tofauti, basi nini maana ya kitanda kwa uwezo wake subhana inshallah. Na hapa nitaanza na nukta ya kwanza kwa kusema kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akakiona kitanda usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utarejeshewa kitu ambacho kilichoondoka katika miliki yako. Hiyo ndiyo maana ya kitanda unapokiona usingizini, ikiwa ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kitanda tunasema sarirun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda na aliota njozi hiyo, aliyeota njozi hiyo ni kiongozi, yani kiongozi anayewaongoza watu, akaota kwamba amekiona kitanda, basi kiongozi huyo kama waziri au raisi au mbunge au mkuu wa mkoa au sultani na kadhalika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba uongozi wake utadhoofika, lakini atakuja kurudia tena katika hali yake. Yani uongozi wake utapata udhoofu, utayumba sana, lakini baada ya zama fulani zinazokwenda atakuja kupata ule ustawi mzuri wa uongozi wake. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Surat As-Sad aya ya 34, asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea na fasiri ya ndoto, na leo ni ndoto ya kitanda, kuota kitanda. Tunasema sarir fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda, wakati huo muotaji anataka kuoa. Yani umeota kitanda, lakini wakati unapopata ndoto hii ya kitanda, we mwenyewe automatically yako katika maisha yako tayari upo katika programu ya kutaka kuoa, halafu ukaja kuota ndoto ya kitanda, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ndoa Itagharamiwa na muolewa. Hiyo ndoa itagharamiwa na muolewa, yani huyo mchumba wako wa kike ndio atakayegharamia hiyo ndoa yako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kitanda tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu ya kitanda hicho kuna godoro, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Ukaota kitanda lakini hicho kitanda juu yake kuna godoro. Maana yake tunasema fasiri yake kwamba utainuliwa cheo na utakuwa unatajwa sana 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 na wanafiki katika dini. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hiyo ya kitanda, nukta ya nne. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kitanda tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda lakini juu ya kitanda hakuna godoro, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata safari, utapata safari. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kitanda tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kitanda, akaona kitanda, basi njozi hiyo pia inamjulisha haya yafuatayo kwamba wamesema wanawazuoni ya kuwa ni mwanamke mzuri. Yani kuona kitanda pia wanawazuoni wamesema huyo ni mwanamke mzuri, na jumla ya maisha ya mwanadamu husika. Yani kukiona kitanda pia ni kielelezo husika cha maisha yako wewe muotaji. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kitanda usingizini tunasema sarirun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda, basi njozi inamjulisha kuwa wanasema baadhi wana wazuoni kuwa ni furaha na utapata sharafu kubwa sana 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 kwa jamii, yani utapata utukufu mkubwa sana katika jamii yako inayokuzunguka. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kitanda usingizini tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda hali ya kuwa muotaji ni bachelor, yani mtu ambaye hajaoa. Huyu mtu ambaye hajaoa ndiye akalala akaota kitanda, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kuoa, umebashiriwa kuoa, kwamba muda ujao utapata kuoa, jiandae sasa. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kitanda usingizini tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu yake kuna godoro na huyu muotaji ni mwanamke, tena mwanamke mwenyewe ni mjamzito, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utazaa mtoto wa kiume. Ndiyo maana ya ndoto hiyo, nukta ya tisa. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda kikiwa ndani ya nyumba ya kiongozi, yani waziri, au kitanda hicho kipo ndani ya nyumba ya rais, au kitanda hicho akakiona kipo katika nyumba ya mbunge, au kitanda kipo katika nyumba ya judge au mkuu wa mkoa au governor, kisha akapanda huyo muotaji mwenyewe akapanda juu ya kile kitanda chenyewe, kitanda hicho, na ukaweza kulala katika kitanda hicho, basi njozi hiyo inakujulisha fasiri hii kwamba utapata cheo kikubwa sana maishani mwako. Hiyo ni nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo juu ya kitanda na sehemu hiyo ni safi sana, yani hapo alipoota yupo juu ya kitanda, lakini pia kitanda chenyewe ni kisafi sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwa muotaji huyo kwamba utapata cheo, utapata umaarufu, utakuwa na utajo mkubwa sana mbele za watu, kwa jamii na marafiki. Hiyo ndiyo maana na fasiri ya nukta hiyo ya 11 ya ndoto ya kuota kitanda usingizini. Ikhwani, ndugu zangu, hii ilikuwa ni nukta 11 za kuota kitanda usingizini. Ama biidhnillahi tabaraka wa taala nitaweza kuishia hapa, na siku zijazo nitakuja kukupa mwendelezo wa ndoto ya kuota kitanda usingizini, nini maana zake. Lakini leo turidhike kwa hapo kwa kipindi changu hiki, kwa muda huu niliochukua kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini nipende kukwambia kitu kimoja kwamba Ndoto zina kawaida ya kujifasiri zenyewe kwa zenyewe. Yaani unaweza ukapata ndoto, lakini ndoto hiyo ikawa bado imefungika fungika na wala huwezi kuipata maana yake halisi. Pia ikaja ndoto nyingine mwenza wake, ikaja kumfasiri yule ndoto wa kwanza aliyetangulia, na ukajua kwamba lengo lile lilikuwa makusudio kitu fulani. Lakini kitu kingine ndugu yangu, unaweza ukaota ndoto 10, ndoto 6, ndoto 3 zenye mtazamo tofauti, muonekano tofauti, maelezo yake tofauti, lakini kumbe ndoto zote hizo lengo lao ni moja na makusudio ni moja. Kwa hiyo lazima utambue hivyo. Lakini pia unapoota ndoto yenye shari, basi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Usiache shari hiyo iendelee pasina kumuomba Allah tabaraka wa taala akuepushe na shari hiyo, kwa sababu utakapoiacha hiyo shari iendelee, kwa vyovyote itakuja kutokea katika maisha yako. Lakini pia utakapoota ndoto inaelezea mambo mazuri, mambo ya mafanikio, usikose kumuomba Mwenyezi Mungu afanye tukio hilo liweze kutokea, kwa sababu katika ndoto ya mafanikio na shetani naye hakosi kuwa nyuma ya mafanikio hayo au ya bishara hiyo. Angalia hata ndoto ya Mtume Yusufu alayhi salam, kaota mambo mazuri, lakini nyuma ya hapo shetani naye akaja kutaka kuyaharibu. Kwa hiyo Yusufu mtume akaweza kupatwa na mitihani kadha wa kadha mpaka akaja kufikia yale mafanikio yake. Kwa hivyo na wewe nakuhusia, ukiota ndoto yenye mafanikio mazuri, yahitajika kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na shari za shetani, lakini pia akupe tukio hilo liweze kutokea kwa idhini yake azza wa jalla. Nimalizie kwa kusema ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni bishara yako, kwa kuwa ndoto inakuja kukubashiria yaliyokuwa mazuri ili kuweza kuyapata. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto yako inakuja kukuhofisha yale mabaya ambayo yatakuja kukutokelezea. Kwa hiyo usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, ni kuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.